Ni katika hafla ya kuwapa msaada waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Kirinyaga. Akiongoza zoezi hilo, katibu mkuu katika Wizara ya Afrika Mashariki na Maeneo, Hasa Makelo, amedokeza kuwa msaada ule umejumuisha magunia ya maharagwe, mchele na ya unga wa uji. Akiongeza kuwa mpango huo utaendelea hadi watu wote katika kaunti ya Kirinyaga watakapopokea msaada wa vyakula.
Tumeweza kuleta magunia 1,048 za mchele katika kaunti za Kirinyaga siku ya leo. Pia tumeleta gunia 990 ya maharagwe katika kaunti ya Kirinyaga. Pia tumeleta magunia 190 ya uji inaitwa fortified uji mix. Nitarudi hapa na non-food materials, zile blankets, mattresses, vifaa za jikoni kama sahani.
Serikali pamoja na wahisani wameraiwa kuongeza idadi ya msaada ule kutokana na idadi kuu ya walioathirika. Mwakilishi wa wanawake Jane Njeri ambaye akisema kuwa chakula kile hakitoshi.
Watu wa Thiba wameshukuru sana, lakini ukweli ni kwamba ile adhari imekuwa katika eneo hili ya Mwea imekuwa kubwa sana kushinda mahali pengine popote, kwa sababu maji ikitoka upande wa juu huku ndo chini, maji yote inaishia hapa. Kweli majumba imeenda, watu wametuacha, ndio leo tunaonyoosha mkono wa kuomba msaada zaidi kutoka kwa serikali ya William Ruto na sana sana kutoka wizara ulioko ndugu yangu Kello Harsama.
Hawa watu wa Mwea wanataka usaidizi. Kama kuna mahali kunahitajika affirmative action ni hapa Mwea. Barabara ukizunguka hapa Mwea hawana.
Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amedokeza kuwa familia angalau 2,000 zimeathirika, watu sita kupoteza maisha yao na uharibifu wa mali kuwepo.
We have 2,000 households ambaye imekuwa displaced by floods and the population of 5,306 who were affected by the floods. Lost six people in Kirinyaga County. Na pia tumeweza kupoteza ng'ombe moja katika hizo floods na kuku kadhaa.
Immaculate Karimi, Undugu TV.